Leo ni siku muhimu sana sana. Tunaanza mkakati, sijui siseme wa kulifufua kwa sababu halijafa kabisa kabisa, lakini limezimia zimia, kwa kuliamsha tena zao la ngano hapa Tanzania pamoja na shairi. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakati anafungua Bunge la 12 alitoa maagizo mengi. Mojawapo alisema tufufue na kukuza tena zao la ngano Tanzania, tujitegemee katika zao la ngano. Na alitamka, na nitakayekuwa kuwa waziri wa kilimo, kazi yake ya kwanza kabisa iwe ni kushughulikia ngano. Sana hapa taarifa, leo sio siku ya kwanza, nishapita pita huko kidogo. Kama mnavyofahamu, kwa miaka 5 iliyopita tumekuwa tukiagiza wastani wa tani 800,000 za ngano. Kuna wakati tumeagiza mpaka tani milioni 1. Si kwamba tunatumia zote, nyingine tunasaga, tunauza nje, jambo zuri sana na tunataka liendelee. Lakini uzalishaji wa ndani ambao tunajua uwezo wetu ni mkubwa kuliko tunavyozalisha umekuwa ukicheza kati ya tani 60,000 70,000. Kwenye takwimu sijaona tumefikia lini tani 100,000. Wataalamu wanatuambia ukiangalia hali yetu ya nchi na ardhi, Tanzania ina uwezo mkubwa sana wa kuzalisha ngano kuliko nchi yote ya Afrika Mashariki. Sasa hivi katika uzalishaji wa ngano sisi ni wa pili Afrika Mashariki. Kwa hatujatumia fursa ambayo tunayo ya kuzalisha ngano. Hatupo kati ya nchi 10 zinazozalisha ngano kwa wingi Afrika. Tunapitwa na Misri, tunapitwa na Tunisia, tunapitwa na Morocco, tunapitwa na Sudani, tunapitwa na Ethiopia, tunapitwa na Zambia, tunapitwa na Afrika ya Kusini. Na hakuna nchi yoyote Afrika Mashariki iliyo katika zile nchi 10 zinazozalisha ngano kwa wingi zaidi Afrika. Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuliona hilo na kujua kwamba bado tuna uwezo wa kukuza zao la ngano ndani, iliamua ushuru wa forodha wa kuingiza ngano uwe ni 35% ya thamani ya ngano inayoingia. Na hiyo iliwekwa kama namna ya kulinda uzalishaji wa ndani, kwa kuamini kwamba baadaye tutazalisha ngano ya kutosha na basi tutakuwa washindani duniani katika zao la ngano. Pamoja na hivyo, hakuna nchi hata moja ya Afrika Mashariki inayotoza ushuru huo wa 35%. Kwa kila mwaka Tanzania inarudi kwenye Baraza la Mawaziri wa Fedha wa Afrika Mashariki na kuomba tusitoze 35%. Sisi tumekuwa tukiomba tutoze 10%. Tumekuwa tukiomba kwa kutumia instrument inaitwa stay of application. Sitaeleza sana. Kenya kadhalika wamekuwa wakienda na kuomba wasitoze 35% na kuomba watoze 10%. Watumia instrument inaitwa duty remission, lakini sito wachosha na maelezo ya maana ya vitu hivi. Nchi nyingine zinasema kabisa tunaomba mwaka huu tusitoze ushuru wa aina yoyote, mwaka unaokuja tunaomba tusitoze ushuru wa aina yoyote, mwaka unaofuata tunaomba tusitoze ushuru wa aina yoyote. Lakini kimsingi ushuru wa 10% tunaotoza tunaomba kwa maana kwamba ndani tunaweka mkakati wa kukuza zao la ngano ili baadaye Turudi kwenye ushuru ambao tulikuwa tumekubaliana sote. Kwa sababu kwa makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi moja ikiweza kuzalisha ngano ya kutosha, basi tungekuwa tunaweka hiyo asilimia 35. Mtu yote anahitaji ngano atanunua kwa yule anayezalisha. Kwa tumekuwa tukiomba tusiende asilimia 35, tunaenda asilimia 10, na tunaahidi tutajitahidi kukuza uzalishaji, tutajitahidi ili tujitegemee, tutajitahidi ili tujitegemee. Lakini ukiangalia zao la ngano Tanzania lina dorora. Na hata kipindi hiki ambacho tumekuwa tukiomba hiyo duty relief, ukiangalia uzalishaji kwa kweli unaenda chini. Nimepita Siha kule, vichwa hakuna mtu, wako wachache sana wanaozalisha ngano. Kwa sehemu ambayo ilikuwa inazalisha ngano sasa hivi unaona tumeenda Basuto, Hana. Umekuta hata yule tulimpa shamba letu na natuma salamu, na yeye mwenyewe anakwepa, hazalishi ngano. Kama hata shamba la serikali tumempa, hazalishi. Kuna mashine tuliagiza kutoka Canada, mengine nadhani hatukuwahi hata kuyafungua kwenye karatasi, yako pale yamekaa. Kwa zao linakwenda chini, yale matrekta makubwa makubwa yako pale. Tulituma hata watu kwenda kuyakagua. Sijui kama ile modo bado inazalishwa tena sasa hivi. Wako wanaozalisha ngano bado, lakini mwelekeo ni kwenda chini. Tunajua wakulima wanahitaji fedha. Kwa hiyo tunakula maandazi, tunakula chapati, tunapenda mikate, tunaweza kuzalisha ngano. Kama hatuzalishi ngano, tunaagiza kutoka nje, ajira tunaipeleka nje. Na pengine tunashindwa kuuza nje ngano ambayo tungeweza kuzalisha, kwa hiyo tunajikosesha fedha za kigeni. Kwa hali halisi ndio hivyo ilivyo sasa hivi. Na tukiacha mambo yaende jinsi yalivyo, nadhani zao hili linaweza likakolapsi moja kwa moja. Najua kuna jitihada zimefanywa na wengine, Ismail hapa ameeleza, na tunakupongeza sana, na si wewe tu, private sector kwa ujumla, kwamba mmekuja mmeanzisha viwanda vya kusaga na mnataka kutumia ngano ya ndani, jambo jema. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, tukienda hivi, hili zao tunalipoteza kabisa. Ukizungumza na wakulima wanakuambia bei. Bei hii bwana ngumu. Kulima kwa bei tunayoiona ni hasara. Tukifanya vizuri sana tunapata tani 1.5. Wakati mwingine tunapata tani 0.7 kwa hekta moja. Wenzetu huko wanapata mpaka tani 5 kwa hekta. Hapo tunazungumzia quantity, hatuzungumzii quality bado. Ameniambia Isa hapo wakati tunazungumza kidogo kwamba wenyewe wanajaribu majaribio ya kutafuta mpaka tani 3 kwa hekta. Kwa hiyo kama tija kwa maana ya yield iko chini, ni wazi kwamba kwa bei hii ya shilingi 600, 650 mkulima haiwezi kumpa hamasa kulima. So unapata kidogo, hiyo fedha unayopata haikutoshi kurudisha gharama vizuri za kulima. Hiyo ni changamoto. Kuna na changamoto ya ubora. Najua wataalamu walituambia ngano ya Hanang ni moja kati ya ngano bora sana duniani, na kwamba baadhi wanaoleta ngano kutoka nje wanapenda kuchanganya kidogo na Hanang ili kupata mchanganyiko mzuri. Lakini tuna changamoto ya ubora hapa na pale, mahali pote, aina ya ngano tunayootesha, matunzo na kadhalika. Kwa kuna haya mambo mawili, bei iko chini, wakulima hawana hamasa, kuna tija ndogo kwa maana ya yield. Wachumi tunasema productivity, but productivity is an output per unit of effort. Yield is an output per unit of area. Iko chini. Tusipoyamaliza haya, yoyote ambayo tutakubaliana hapa hayatakuwa endelevu. Sasa leo tunaanza hii safari ya kulinyanyua tena zao la ngano, na tunaanza safari ya kunyanyua tena zao la shayiri. Na Napenda kushukuru sana sana sekta binafsi, na hili nataka nilitamke na nilitamke kwa sauti kubwa. Napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa sekta binafsi Tanzania, wadau wa ngano. Hii safari tunaianza kwa sababu tumekaa, tumezungumza, tumekubaliana. Sio amri ya serikali, sio maelekezo, ni maelewano, kwa sababu sekta binafsi inataka tufanye win-win situation ambayo itapelekea kulifufua tena zao la ngano, na ninajua wataingia gharama, wataingia gharama, na nitaeleza tulichokubaliana. Kwa kwanza kabisa, shukrani za dhati kwa Tanzania Breweries na Serengeti Breweries. Hongereni sana kwa kukubali kurudi tena kwenye mikataba ya wakulima wa shairi ili wakulima wawe na uhakika wa soko, waanze kuzalisha shairi. Bia zinanywewa sana Tanzania, lakini tunapoleta shairi kutoka nje tunaondoa fursa ya Watanzania kutengeneza fedha. Kwa mazungumzo na maelewano. Nashukuru sana wenzetu hawa kwa makubaliano. Nimeambiwa tayari mikataba iko wizarani, imesainiwa. Tutapenda kuhakikisha kwamba pande zote zinaheshimu makubaliano na wakulima wetu, kuhakikisha kwamba jana nilikuwa na watu wa alizeti. Changamoto wakati mwingine watu wanasaini mkataba, wanapewa mbegu, wanapewa huduma ya ugani, alafu baadaye wakati wa kuuza akipata anayeuza bei nzuri sana, anaacha kumuuzia yule aliyempa mbegu na ugani, anaenda kuuza mahali pengine. Utapeli huo si asili yetu. Sisi wote tuzomee. Tukiona watu wanafanya tuwazomee, wajue kwamba hatukubali kitu kama hicho, na sisi tutatafuta, tunatengeneza sheria ya mikataba kwa watu kama hao tuweze, wanaweza kukaa ndani siku mbili tatu au vipi, lakini tujaribu kuheshimu mikataba. Tumekubaliana wale wote wanaoingiza ngano kutoka nje, millers, watanunua ngano inayozalishwa ndani on prorata basis. Kama unaingiza 60% ya ngano kutoka nje, utanunua 60% ya ngano inayozalishwa ndani. Ni kati ya ile duty remission and stay of application. Sisi tunaondoka stay of application, lakini tunataka mnunue ngano nyingi, msage muuze. Tutakuwa na mkutano mwingine wa processors hapa. Tunataka masoko haya South Sudan, wapi wapi tuyakamate. Kwa tunataka somewhere in between. Kwa hiyo na hili nasema ni makubaliano, gentleman agreement, gentle ladies, vile vile tumekubaliana. Kwa anayeagiza 60% ananunua 60% ndani, 10% anaagiza ananunua 10% ndani. Na 10% ni kiasi gani anategemea na uzalishaji wa ndani ukoje. Pili, tumekubaliana bei kwamba kilo moja ya ngano itakuwa bei ya chini kabisa shilingi 800. Na wale wakulima wanajua hii ni bei nzuri kuliko bei yote ambayo sasa hivi inapatikana. Sasa hapa ndipo ambapo private sector imeamua to take a hit, kwamba tutakubali maumivu kidogo, lakini wanatubana sisi kwamba ubora wa ngano. Jamani, asanteni sana, asanteni sana. Najua wakulima wote ambao wanataka kulima ngano kwa bei hii na uhakika wa kuuza watalima ngano. Uongo kweli jamani? Basi natoa wito tu, japokuwa najua wala sihitaji kusema sana. Wote wenye mashamba yanaweza kulima ngano, tunatoa wito wa pande ngano. Soko lipo, bei ndio hiyo, au sio jamani? Private sector oye! Jana nilikuwa nagombea juzi juzi hapa tu kusema oye ndio nimeeleweka. Kote ambapo tunaweza kulima ngano tulime ngano, bei hiyo, na tuhakikishe ubora wa ngano. Huko tunakwenda tutagrade vizuri ngano, tusije tukawaumiza wanaonunua, au sio jamani?
Wale wenye mashamba ya serikali ni kusuka au kunyoa, walime ngano au tunayachukua. Narudia, wawekezaji waliopewa mashamba ya serikali, yale mashamba ya ngano au basi shairi, walime ngano au tunayachukua. Hatupendi kurepossess, hatupendi kutuma ishara ya aina yoyote kwamba sisi na sekta binafsi tuna mvutano. Kwa hiyo naomba, na ombi hili ni zaidi ya ombi, kwenye yale mashamba ya serikali ngano, wale ambao wakulima wamepewa plot plot, tutafacilitate wafanye kitu ambacho Mheshimiwa Bashe anakiita sana block farming. Kulima plot ndogo ndogo inaweza ikawa hasara. Mkijaribu kuaggregate na kushare gharama, tutaanzisha dawati la private sector kwenye Wizara ya Kilimo. Na kwenye hili tutahakikisha kwamba tunaweka mtu kweli makini, chapakazi, mfuatiliaji. Kwenye kelele za private sector nimezisikia nyingine zinaudhi kweli kweli. Zinaudhi. Wanafu jana hapa nilikuwa kwenye kiwanda cha mafuta ya alizeti. Wanakamua mafuta ya alizeti mazuri. Pengine siwezi kufanya kazi ya promotion, lakini anakamua mafuta ya alizeti. Alafu kuna ile inayobaki ile nzuri ambayo haitumiki sana kwenye chakula, wanauza Switzerland. Wanauza Switzerland. Soko la nje, dola hizo, euro hizo. Hata kuuza makontena yake yalikuwa yanakwama pale bandarini. Kuna ofisa tu yuko pale. Aneketi. Niletee hiki. Kwanza havipo kwa mujibu wa sheria. Kasema hiki container zisipotoka nitamwomba waziri wa hiyo sekta aniletee huyo mtu tuje tumpe shamba la alizeti aache kazi serikalini. Lakini makontena yalitoka jana hiyo hiyo. Yameenda. Kwa kuna changamoto nimeziona private sector mnazipata. Nyingine ni totally unnecessary. Mheshimiwa Rais amezungumza. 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 Mimi tarehe 3 mwezi wa 12 2015 nilikuwa Ikulu pale, nilikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha. Wakati anazungumza anaongea kina mzee Mengi, mimi sasa nimekuwa rais, niambieni nifanye nini mtajirike. Kwa hii kauli hakuanza jana. Niambieni nifanye nini nyie